Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Karibu binti.
Asante.
Kijana mwenzako saini hapo na utasaini.
Karibu.
Sio.
Salama.
Samahani mheshimiwa, mimi hapa ni mmoja kati ya wale vijana ambao wamesoma zile karatasi za ajira kwenye mistimu, na nilichukua namba yenu pale nikawasiliana na nyinyi juzi, nikawatumia fomu ya fomu. Sasa nimekuja hapa nahitaji kupata ile kazi, lakini kabla ya kupata kazi naombeni mnisaidie fomu ile ili niweze kusoma maelekezo, maana imani wale wenzangu tayari washasoma maelekezo, ndio maana wanajaza.
Kuhusu fomu kijana wangu wala usijali. Karibu, karibu kijana. Karibu. Fomu utapewa hapo, naomba usaini kwanza hapa. Fomu utapewa.
Kwa sababu mimi natoka mbali, sasa naweza nikachagua kazi, ukuta kazi yenyewe ni mbali zaidi huko, nikakosa nauli ya kwenda bosi wangu. Kwa naomba mnisaidie fomu niweze kuchukua baadhi tu ya maelezo ambayo yameandikwa mule ndo nisaini.
Hii haina masharti makubwa. Wewe saini utapata kazi.
Samahani mheshimiwa, kwani kazi zenu mnazifanyia hapa? Inamaanisha kwamba ofisi yenu ndio ipo hapa na kila kitu mnakifanyia hapa? Maana nikiangalia kidogo mazingira ya ofisi kama hajakaa sawa.
Ofisi ipo nyingine na tuna viwanda Kariakoo huko.
Kiwanda Kariakoo.
Yeah.
Yaani kwamba inamaanisha kwamba Kariakoo hii naijua mimi ndio ina viwanda.
Yeah.
Basi samahani mheshimiwa, mimi naomba kidogo kwa samahani, kwani ni kazi gani
Kazi ni utatembeza vyombo.
Kazi zetu sisi za kutembeza vyombo, ufanyaji wako wa kazi ndio upatikanaji wako wa hela. Alafu kazi zetu sisi zina hela sana.
mheshimiwa? Lakini mbona pale kwenye karatasi ya ajira kumeandikwa secretary, meneja, mlinzi.
Utavozidi kufanya kazi ndio hiyo cheo utavopandishwa.
Oh.
Ya, utachagua wewe unataka umeneja, security officer, wewe tu.
Basi nashukuru basi kwa maelekezo mheshimiwa, ila naomba angalau dakika hizi mbili nitoke nje kwanza nijifikirie, then nitarudi. Samahani lakini kwa usumbufu.
Kwa kijana unatokea wapi?
Mimi natoka TMK Temeke.
Dada wewe saini, hii kazi ina hela. Kupata milioni 3, milioni 2 kitu cha kawaida. Ufanyaji wako wa kazi ndio upataji wako wa hela. Kuna vyombo vingine tutakupa vyombo, utaanza kufanya kazi. Leo unaweza ukajitahidi kufanya kazi na leo ukapata hela.
Ah, bwana Makanzu.
Niambia waziri.
Bwana kwaje ndugu yangu?
Mambo ndani.
Poa vipi?
Aisee safi.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Aisee safi.
Naona umepoa.
Nimetulia kama hivi.
Au sio?
Ya.
Sasa mimi bwana, ule ahadi yetu ile ambayo tulikuwa tumepanga ya saa 10.
Ya saa 10. Ndio.
Umeona?
Ya.
Mimi niko na hata ile ahadi tuachane nayo.
Sawa?
Maana mimi kuna sehemu nilikuwa nimepitia.
Ndio.
Umeona bwana? Baada ya kupitia nikaamua tupitie katika ile sehemu ile.
Ndio. Kwa hiyo ukajiongeza.
Ehe. Kwa nikajiongeza sasa.
Sawa.
Umeona bwana? Sasa katika kupitia nikachukua yale mazingira. Umeona hiyo?
Kweli.
Eh. Sasa mazingira yenyewe haya hapa. Umeona bwana?
Lakini wenyewe
Kila kitu uhakika babu hapo. Yaani utachoka wewe hapo.
au si?
Eh.
Na maelekezo yake yanasemaje?
Maelekezo yake hapo ndugu yangu, mara hizo mara tatu.
Tatu.
Asubuhi, mchana na usiku.
Asubuhi.
Mchana na usiku, lakini mpaka uchemshe.
Kwa chemsha kwanza.
Nachemsha kwanza mchana na usiku mara tatu.
Asubuhi, mchana. Sasa unajua mimi nafanyaje? Nachemsha, na kunywa, naoga.
Sasa utakuwa umeharibu dawa. Kwa sababu gani?
Dawa unapokuwa unakunywa sasa ndio inapokuwa inaingia mpaka kwenye damu. Ndio inafanya kazi. Sasa ukioga dawa sina kwa inaondoka tu bila nini, bila sababu yoyote ya msingi ndugu yangu.
Yaani ishi hivi. Nikinywa inafanya kazi ndani kwa ndani. Nikioga inafanya kazi nje kwa nje, sasa kwa nje ndani, nje ndani.
Chango yako bwana.
Ona bwana.
Sasa mimi nakuache bwana.
Wewe baadaye tuonana.
Wewe pambana na mambo yako bwana.
Baadaye tutasomana.
Sawa. Mimi ndo kama hivyo mimi nasema.
Mimi mwana sikusikii.
Au sio? Poa, fanya hivyo.
Haya kama ndugu yangu.
Poa.
Ah, waziri.
Ora makanzu.
Oh, ya ndani. Haya.
Yaani unasikia? Wewe kitu ambacho yaani kitu ambacho hujui sawa. Yaani kuna kazi, alafu kuna kazi. Yaani ile pale, ile sema kitu ambacho kijui. Yaani hizi kazi hizi za kutembeza vyombo ni za Waha. Sasa mimi na Waha wapi na wapi? Yaani mimi mwisho wa siku unasikia? Unaenda huko.
Nenda hivi. Ila mimi kushauri mimi tu nilikuwa natamani za pesa nikataka kwamba kazi. Yaani bado nisome. Nimalize cheti changu mie nikatafute kazi ya maana.
Kidogo sio mbaya mwenzangu, hata shule umeenda. Mimi shule yenyewe sijaenda.
Tafuta kazi nyingine lakini sio hii.
Nafanya kazi gani jamani?
Sasa hiyo yani hiyo kazi mama yangu. Ubebe vyombo tena unaonekana mitaani, afu na biashara yenyewe ni ovyo ovyo.
Ila kwa upande wangu mimi itabidi tunaenda nikaifanya, maana ujue mimi yani mimi kama mimi hapa sina kazi yoyote ninayofanya huko town, yani niko tu muda wote nyumbani na bro, sina misho yoyote.
Ile usifanye.
Kwa hiyo kabisa hiyo itanisaidia angalau kidogo nijikimu kimaisha.
Ila mimi sikushauri ile kazi.
Ila sio mbaya, Mungu atatufanyia wepesi na imani.
Vumilia upate tu kazi nyingine bwana.
Haya ndugu yangu, lakini ngoja unaweza ukaniachia namba yako ya simu au ndio tumekutana leo hata tukiwa marafiki sio mbaya.
Mimi naenda. Sawa, basi tunapata nyumbani nitakuandikia. Haya, tawasiliana.
Poa, nitakucheki. Poa, nitakucheki.
Haya, kwaheri.
Haya poa.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Samani kwa kutoa kule na kukuleta hapa nyumbani. Lengo la kukuleta hapa kuna kitu nataka tuzungumze. Edina, wewe ni msichana mzuri sana. Tena sana. Kiasi cha kwamba kila mwanaume yote ambaye atakayekuona lazima moyo wake utampiga. Lazima moyo wake utamdunda. Yaani umekuwa na kitu cha ziada ambacho wanawake wengine mimi nahisi hawana. Yaani umekuwa tofauti kabisa hivi. Kwa kweli moyo wangu yaani umejikuta unapiga kwa nguvu, unadunda. Edina, nimetokea sana kukupenda. Tena sana.
Unajua ni waziri, sio kama sikuelewi, nakuelewa. Lakini siko tayari kuingia kwenye mahusiano kwa sasa.
Kwa nini Edina? Au una sababu gani wewe kutokuingia katika mahusiano kwa sasa?
Hivi fikiria, ungekuwa wewe ndio umetoka chuo kwa sasa, una kazi, yaani maisha yako tu mwenyewe tu jinsi yaani kama haeleweki bado, alafu tena unaingia kwenye mahusiano, huoni kama ni mzigo mwingine utani?
Kwa upande wangu mimi naona ni sawa. Kwa sababu nitatoa sababu zangu kwa nini ni sawa.
Hauwezi kunielewa kwa kweli, hauwezi kunielewa.
Labda nikwambie kitu kimoja Edina. Yaani kumaliza kwako wewe chuo, sawa, haipelekei kwamba wewe kutokuwa na mimi. No. Kazi huwaga zipo. Sawa. Maisha ni yapo. Yaani unaweza ukawa na mimi na pia kazi ukapata. Unaweza ukawa na mimi chochote unachokuwa unachokihitaji wewe katika maisha yako au katika mafikra zako utazipata kwa wakati. Ninaposema kila kitu maana yake ni kila kitu. Yaani chochote kile mimi niko tayari kukuhudumia.
Chochote kile.
Yaani unamaanisha kwamba mimi ndio nakutegemea kwa kila kitu?
Yeah.
Yaani mimi waziri naona hujanielewa kabisa. Nimesoma, nimefika paka hapa. Then nikae nije nikutegemea wewe. Baadaye na mimi nitafute namna ya kujipambania. Aya, siku umekosa, mimi naishije ndani?
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko, na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.